Upendo wa kweli upo kwa Mungu peke yake. Upendo wa kweli haupo kwa kijana au binti ambaye unasema unampenda naye anasema nakupenda. Upendo wa kweli upo kwa Mungu na kwa Yesu peke yake, ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili wewe na mimi tuweze kupona, tuweze kupona na kutoka kwenye tanzi, tanzi za mauti, tanzi za uovu. Upendo wa kweli upo kwa Yesu Kristo peke yake, ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi nawe, ili wewe na mimi tuweze kupona. Binti ambaye unasema nakupenda hakupendi, hakupendi, ni unafiki tu wa hali ya juu. Lakini mpenzi kijana ambaye anasema nakupenda hakupendi, anayekupenda ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ndio maana hata wanadamu ambao wanasema kwamba tunapendana, tunapendana au nampenda au ananipenda, mara nyingi ni ongo tu. Lakini hawa watu ukiangalia mwisho wa siku wanaachana vibaya na kwa maumivu makali tu. Kumpenda Mungu ni bora kumpenda ambaye unamuita mpenzi. Ni kweli sipingi kuoa au kuolewa. Olewa pale ambapo utahitaji kuoa, lakini kukaa na kijana kwenye mahusiano, watu ambao hamna malengo yote ya kuoana, kuoana, huko ni kupotezeana muda kabisa. Lakini kama unataka kuoa, pita tu njia ambazo zimenyoka tu vizuri, pita njia ambazo zimenyoka kwa wakuu wako, watu ambao wana amri juu ya maisha yako, waambie unachotaka kufanya na wenyewe wakuongoze. Kijana, usipite njia za panya, utaishia kumia, utaishia kumia tu. Mungu ana upendo mkuu kuliko, Mungu ana upendo mkuu kuliko mwanadamu. Mwanadamu hawezi kukupenda kama Mungu anavyokupenda. Mwenye upendo wa kweli ni Mungu tu ambaye alikubali kumtuma Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye alimtuma ili mimi aniokoe mimi nawe upone, utoke kwenye nira za uovu, upone kwenye shida na magonjwa yako na shida zako. Aliye na upendo wa kweli ni Mungu peke yake na si yoyote yule. Mpenzi ambaye anasema anakupenda na unasema unampenda, mnadanganyana tu, hamtafika mbali. Upendo wa kweli upo kwa Mungu. Ni bora kumpenda Mungu sana kuliko kumpenda anayesema unayesema unampenda au yeye anasema nakupenda. Ni kweli sisemi kwamba tuchukiane, hapana. Nasema tupendane tu kupitia kwa kutendeana mema, kutendeana mema. Lakini kwa kijana kusema unamtendea mema binti au binti kusema unampendea kijana, unamtendea mema kijana, hapana. Na hiyo epuka, hiyo ni mbaya sana. Kwa sababu vitu ambavyo unaweza ukavitenda kwa mtu wa jinsia tofauti, hasa ambaye hana ufahamu mzuri wa neno la Mungu, au huyo manyingi hivyo vitu vitaendelea kuongea kwamba huyu kwa nini amenipa hiki. Sasa tenda mema, fanya kila ambao liko ndani ya uwezo wako, lilo ndani ya uwezo wako, kwa sababu Mungu ni mambo mema na shetani ni mambo mabaya. Fanya mema, tenda mambo mema, kwa sababu huyo ndo Mungu. Lakini kijana, binti, usimpelekee binti au kijana zawadi, kwa sababu ile zawadi itaongea na itaongea na hakuna itakachoongea zaidi ya zinaa, kusema huyu hivi na hivi. Lakini kijana, binti, upendo wa kweli upo kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu peke yake ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Amen.